Na mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye mahojiano maalum na mratibu wa timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa viziwi, ambaye yeye atakuja kuzungumza hapa mambo mengi, ni kipi ambacho kinachoendelea hapa kunako hoteli ya Peacock hapa jijini Dar es Salaam na kwa nini wametuita hapa sisi kama waandishi wa habari. Mamangu, kwanza heshima yako.
Marahaba, habari za jioni.
Alama tu naona kuna huku background ya nyuma naona kuna nchi mbalimbali zikiwa zimeshika bendera ikiwepo bendera ya Tanzania. Kuna nini kinachoendelea?
Kwanza naomba nijitambulishe. Mimi ni Lea Kihimbi, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye nashughulikia masuala ya uratibu wa tasnia ya sanaa. Na hapa tuko kwenye mashindano, niseme maandalizi ya mashindano ya Mr and Miss Deaf International, kwa maana ya mashindano ya viziwi ngazi ya dunia kwa fani ya urembo, utanashati na mitindo. Lakini tumeongeza pia kwa mwaka huu tutakuwa na mashindano pia ya ngoma za asili, lakini tutakuwa na mashindano pia ya kazi za sanaa, kwa maana sanaa za ufundi. Kwa hiyo tuko hapa karibia wiki ya pili, ni wiki moja tuko kwenye maandalizi haya, na hapa unaowaona ni washiriki kutoka mataifa mbalimbali duniani. Tayari nchi 40 zimesha ripoti hapa kwa maana ya kuleta watu au washiriki katika mashindano hayo ambayo kesho tunatarajia iwe kilele chake.
Mashindano haya yanatarajia kuanza lini?
Mashindano haya na kesho ndio kilele na ndio mwisho. Lakini baada ya mashindano haya, azma ya mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuitangaza nchi yetu na kutangaza vivutio vya nchi yetu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo baada ya mashindano hayo tunatarajia timu yote hii unayoona ya wageni tunaipeleka Mikumi, wanaenda kuangalia wanyama kule, wanaenda kuangalia vivutio vingine ambavyo wakitoka hapa nafikiria watakuwa wamepata historia nzuri ya Tanzania.
Kuna bingwa wa jumla katika mashindano haya au kila sanaa ina bingwa wake wa jumla?
Kila fani au kila sanaa kama ulivyosema ina bingwa wake. Kwa hiyo tutampata mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu katika kila fani. Kama ni Mr, tutampata Mr Kiziwi duniani, wa kwanza, wa pili na watatu. Kama ni Miss, Miss Kiziwi duniani, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Kama fashion hivyo hivyo, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwenye ngoma pia tutapata kundi au nchi ambayo imeshinda ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa kila fani zina mshindi wake wa kwanza, wa pili na watatu. Na waya yote kilele chake ni kesho.
Ni msimu wa ngapi sasa haya mashindano yanafanyika?
Kwa Tanzania huu ni msimu wa pili. Kama utakumbuka msimu wa kwanza ulikuwa mwaka jana na tulifanya mwezi huu wa 11 tarehe 26 mpaka tarehe tulifanya tarehe 26, lakini kwa mwaka huu tunafanya kesho tarehe 25 ambayo tutafanyia pale The Superdome Masaki.
Hii ni kwa Tanzania, ni kwa mara ya pili. Kidunia hii inakuwa ni mara ya ngapi sasa?
Kidunia toka ianze inakuwa, bahati mbaya Tanzania tulikuwa hatujawahi kushiriki. Kwa hiyo kwa Tanzania kushiriki kidunia ni mara ya pili, na mara zote mbili zimefanyikia Tanzania. Lakini kwa dunia nafikiri ni mara kama, lakini kwa Tanzania sisi tulikuwa tunaishia ngazi ya tunarudi nyumbani. Lakini kwa safari hii kutoka yaanze, na bahati nzuri tumepata bahati ya kuwa wenyeji. Hii ni mara ya pili kwa Tanzania, na bahati nzuri ni Tanzania host kwa mara ya pili.
Tanzania inanufaika na nini kwenye hii michuano au ina historia gani kwenye hii michuano toka ianze kushiriki?
Mafanikio ni mengi sana, inanufaika na mambo mengi sana. Hiyo tu hawa wageni hawa wanakula, wageni hawa wanalala, wageni hawa wanatembea mitaani kwa wananunua nguo, wageni hawa wanaleta tamaduni ambazo si za Watanzania. Lakini wageni hawa tunawapeleka kwenye mbuga za wanyama kama nilivyosema, kule wataona wanyama mbalimbali. Lakini watakaporudi nyumbani kuja kuona yetu la nchi.
Wito wako kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania, kwa kweli kundi hili ni kundi maalum na sisi. Kwa hiyo imani kama kwa kuwa tunashiriki.
Wabunifu, akili kama sisi. Walichokosa wao muona kwamba huyu na kipaji, basi wawe mzazi, wawe taifa, eleza kufikia ndoto zake.
Mtanzania anataka kujua kesho ndio ukomo wa haya mashindano. Bingwa anapatikanaje kwa point au anapatikana kwa au anapatikanaje kwenye fani husika?
Aha. Kama au na vigezo andaliwa kwa hao majaji wameshapatikana na wapo kwenye mashindano haya na vigezo vimewekwa. Kwa hiyo ni vigezo pale vitakavyo fani moja ikipita, kwa mfano tunaanza na mamisi. Misi wakipita pale basi vigezo vinatumika sasa kwa kumpa alama, lakini mwisho wa siku alama zitakazojumlishwa mshindi anapatikana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.